Min sifat ahli aljanna, miongoni mwa sifa za watu wa peponi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira Allah amridhie. An nabii sallallahu alayhi wasallam qala yadkhulu aljannata aqwamun afidatuhum mithlu afidati at-tayri, rawahu Muslim. Anasema imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, yadkhulu aljannata aqwamun, wataingia peponi, katika watakaoingia peponi aqwamun ni watu, afidatuhum, ambao nyoyo zao, mithlu afidati tsairi, mfano wa nyoyo za ndege. Ndege hawa wanaruka, baiwayo, kore au chore, usigi na wengineo. Hapa zimefananishwa nyoyo za hawa watu ambao wataingia peponi kuwa ni sawa na nyoyo za, kuwa ni mithili na nyoyo za ndege. Hivi kweli mtu ana moyo wa ndege? Haimaanishi hivyo. Kuna kitu, kuna wajibu shabahi. Hawa watu wamefananisha nyoyo zao na ndege katika kumtawakkal Mola wao, kama vile ilivyokuwa tawakkuli ya ndege. Kama kuna wanyama wana tawakkul kuu kwa Mola wao ni ndege. Anatoka asubuhi hana chochote nyumbani kwake. Au kwa mtu anaweza kusema kwamba ndege anaacha akiba, ana stock pale kwenye ile tundu lake, amekula kabakisha. Haiko hivyo ndege. Analala iko peke yake, hana kitu, kama chakula kiko tumboni, kisha anaondoka asubuhi. Ana ukweli katika tawakkul kwamba anatoka ana njaa, anarudi ameshiba. Na katika hadithi inasemaje? Lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Lau nyinyi mngelikuwa na tawakkul ya kweli kumtawakkal Allah Mola wenu, basi Allah angekuruzukuni kama vile ambavyo amewaruzuku ndege. Anatoka ndege tumbo lake tupu na anarudi ameshiba. Kwa hiyo hawa ambao wanaingia peponi nyoyo zao ni mithili ya nyoyo za ndege, katika kuonesha ukubwa wa kumtawakkali Mola wao, mithili ya tawakkuli ya ndege kwa Mola wake. Mfano katika hadithi ile ya iliyokuja katika kitabu Tauhid, Mtume anawataja wale watu sallallahu alaihi wasallam ambao wataingia peponi bila hesabu wala adhabu, hawahesabiwi wao wala kadha, wao ni peponi. Hakutaja sifa zao, humul ladhina hiyo hadithi, humul ladhina la yarqun. Kwa hivyo hiyo hadithi imekuja ni shadha. Humul ladhina la yastarqun wala yatatayyarun wala yaktawun wa ala rabbihim yatawakkalun, ni wale ambao kwa ukamilifu wa kumtawakkal sana Mola wao, hata wakiumwa hawawaombi ndugu zao waje wawasomee ruqya. La yastarquna, hawawaombi watu wawafanyie ruqya. Bwana, kama kitu cha sijui sihiri, sijui itakuwa labda ni hasad, hebu nifanyie kisomo. Hawawaombi wenzi wao wawasomee Qur'an ruqya. Wao wanamtawakkal Allah, Allah maulana. Wala yastahun, wala hawawaombi wenzi wao wawafanyie tiba ya kai. Alkai ni ile tiba ya moto. Zamani kulikuwa na tiba za moto, nazikumbuka mimi, nakumbuka kuna kile inaitwa chembembe au chembe ya moyo, inachukuliwa tambara Mchanga unafungwa, natoa mafuta ya taa, vinawashwa, natoa kwenye glass, inawekewa pale pop, alafu inazimika yenyewe. Hii ni miongoni mwa tiba za moto na ziko nyingi. Hii ni aina miongoni mwa aina hiyo ambayo mimi naikumbuka. Wengine labda anapatwa na matetenaso kadha, sema mafuta taa, anawekewa karibu yake moto na munguzo na mengineyo. Kila tiba ambayo hutumia moto inaitwa alkai. Kwa hiyo hawawaombi wenzi wao wawafanyie tiba hiyo. Nini? Yatawakkaluna ala Allah, Allah kaniponyesha. Kwa sababu kujitibu hukumu yake sio wajibu Kiislamu, yajuzu, jawazi, hukumu yake inajuzu. Ikitokea mtu kaacha kujitibu kumtawakali Mola wake, hakatazwi kisheria wala hapati dhambi. Tumeona vizuri hapo. Wala yatatayaruna, na wala hawaitakidi nuhusi. Kuna watu wanaitakidi nuhusi. Vipi? Ile itikadi ya mikosi, mimi na nuksi, au mtu fulani bwana, ukienda naye kwenye biashara ana nuhusi yule, hurudi na kitu. Utakwenda na biashara yako utarudi naye, huuzi siku hiyo. Ana nuksi sana, ana nuhusi. Hawana itikadi hii. Wako watu akitoka nyumbani kwake, fungua mlango hap, ndio anakwenda kazini, akikutana na albino tu pup, albino, mkosi huo, kutoka na kutoka kwa albino huyo. Leo balaa kwenye kazi, leo kazini balaa. Au kama kipofu, au wanasafiri, au wanatoka Dar es Salaam mathalan kuelekea mkoani, barabarani huko wanakutana na gari la maiti. Allahu akbar, jamani, leo nuhusi hilo gari la maiti, hilo wanakwenda kuzika jamaa, nuhusi mtindo mmoja. Au mwingine anaitakiri kinyume chake, kama vile wakulima. Wakulima kuna mdudu wakimwona wanafurahi. Mdudu gani? Mdudu gani yule? Hamumjui? Nataka kuona. Ndio kilugha, wewe unataka kuona ndio Kiswahili. Nataka kuona. Wanafurahi kwamba ni mwaka wa mvua, ni mwaka wa mavuno. Huyu hapa mdudu tumemwona. Huko nako ni kuitakidi nuhusi na mikosi. Umejalia kwamba mvua haiji isipokuwa kwa huyu. Huyu ni nani? Umejalia kwamba yule albino kwamba amekuzuia riziki yako. Albino wake ni nini kwako wewe? Wa ala rabbihim yatawakkalun, wanamtegemea Mola wao kwenye mambo yao yote. Kwa wako watakuingia peponi ambao nyoyo zao zimethili ya nyoyo za ndege, kwa ugumu wa tawakkuli zao kumtawakkali Mola wao katika mambo yao yote. Wanamtegemea Mola wao, lakini kumtegemea Mola wao maa al-akhdh bil asbab, huku wanachukua asbab. Na mtawakkal Allah ni mtoto, oa, kisha mtawakkal Allah tabaraka wa taala. Usiende kwa mganga wewe wala kwa mshirikina. Rawahu Muslim